Usiku mmoja nimelala mwezi wa 5, alikuja mtu mweupe
Mweupe.
mweupe, amevaa nguo nyeupe, yani nje joho lake jeupe. Nikiwa kama ninaota, akatoa kitu mwilini mwangu, kitu.
Akatoa kitu kwenye mwili.
Akashika hivi kitu mwilini mwangu. Alipotoa kile kitu, ghafla na mimi nikawa nimeshtuka, tukaonana live.
Kwa yule jamaa, yule jini alipokuwa anakuja usiku, umeme unawaka.
Akija ujini umeme unawaka, lakini nikikutana na msichana wa kawaida umeme unagoma. Usiogope.
Amen tu.
Amen. Mimi kwa jina naitwa Emmanuel Christopher Manyala, natokea mkoa wa Tabora.
Ndio. Ndio.
Nimekuja hapa kushuhudia matendo makuu ya Mungu.
Aha.
Nimeanza kuifahamu madhabahu 2022 kwenye mwezi wa 6.
Ndio.
Nikafuatilia maombi kwa muda wote mpaka Disemba, mpaka tukaingia Januari 2023.
Ndio.
Siku moja kuna mdada alikuwa anashuhudia hapa, ndio baada ya kumsikia yule dada imani yangu ilipanda.
Aha.
Mimi nilikuwa na matatizo kama manne. La kwanza
Matatizo manne. La kwanza,
ilikuwa jini mahaba.
jini mahaba.
La pili ilikuwa
Ulijuaje na jini mahaba?
nimehangaika sana sehemu yani nilikuwa nakuta kwamba nikilala usiku anakuja mwanamke nafanya naye kila kitu.
Lilikuwa linakutokea. Linakuja. Mwanamke mzuri.
Yani unatosheka kabisa yani.
Okay, okay.
Ndio.
Haya, tuambie sasa.
Kwa hiyo tatizo hilo la kwanza. Tatizo la pili lilikuwa
Watu wanakutana hayo mambo,
tezi dume na la tatu lilikuwa ni bawasiri.
Tezi dume, bawasiri. Aha.
La nne nimelisahau, lakini sasa baada ya kufuatilia huduma na kila siku kwenye Operation Komboa Familia nainua maji na mafuta.
Nini kimetokea sasa? Ndio.
Mengine nilikuwa nachukua ya alizeti tu ya nyumbani.
Unainua tu kwenye TV.
Nainua kwenye TV.
Kwenye ile operation Komboa Familia saa 3 usiku.
Ndio. Baada ya kutumia nilianza mwezi wa kwanza nikasema sasa mimi nitakuwa najipaka kuanzia kwenye kitovu napaka sehemu zote za siri.
Ndio.
Nimepaka mwezi wa kwanza mpaka wa tano napaka tu.
Mwezi wa kwanza.
Usiku mmoja nimelala mwezi wa 5. Alikuja mtu mweupe.
Mweupe.
Mweupe amevaa nguo nyeupe, yani nje joho lake jeupe. Nikiwa kama ninaota, akatoa kitu mwilini mwangu, kitu.
Akatoa kitu kwenye mwili.
Akashika hivi kitu mwilini mwangu. Alipotoa kile kitu, ghafla na mimi nikawa nimeshtuka, tukaonana live macho kwa macho.
Na yeye ukiwa macho sasa.
Nikiwa sasa macho. Baada ya kumuona sikupata shock wala wasiwasi, basi tu nikajisikia tu furaha moyoni kwamba ametoa kitu ndani yangu. Basi akawa ameondoka. Na nimekumbuka tatizo la nne lilikuwa pia nilipoteza umeme. Umeme ulipotea kabisa.
Umeme ulipotea kwa miaka mingapi?
Yaani karibu miaka 10 umeme ulikuwa umepotea.
Hamna umeme kabisa.
Ulianza kidogo kidogo na katika katika mwishoni ukakatika jumla.
Kwa yule jamaa, yule jini alipokuwa anakuja usiku, umeme unawaka.
Akija ujini umeme unawaka. Lakini nikikutana na msichana wa kawaida umeme unagoma. Sasa baada ya kutoa kile kitu ule nafikiri alikuwa malaika, umeme ukarudi.
Umeme ukarudi. Saa hiyo hiyo.
Siku hiyo umeme ukarudi.
Piga Yesu makofi. Aha.
Nikaendelea wiki moja baadaye. Wiki moja baadaye ilikuwa kuna ile kitu inaitwa kamata mwizi men, kamata mwizi.
Kamata mwizi man. Wangapi wanakumbuka? Hebu sema kamata mwizi. Aha.
Basi hiyo siku ndani ya hiyo wiki moja hiyo usiku nimelala usiku wa manane, alikuja mwanamke chumbani akaanza kuniita jina langu. Mimi naitwa Ima. Ima.
Mwanamke.
Anaitwa Ima. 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 Ima.
Bila sio ndoto.
Sio, yani nasikia live. Anaita kwa sauti kama vile kuna kitu amepoteza. Ima, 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 Ima. Mimi nikanyamaza tu. Alipomaliza kuita akaona sija kimya. Baadaye aliondoka. Toka alipoondoka maisha yangu yakarudi safi. Yaani nalala usingizi wa amani kama mtoto mdogo.
Kama mtoto mdogo. Ulikuwa hulali vizuri.
Nilikuwa silali vizuri karibu miaka 10.
Miaka 10. Kuna watu mko hapa, wengine uko nyumbani, hulali vizuri, hujui ni kwa nini, kumbe kuna kitu kinaishi na wewe.
You are here, you don't sleep well, but there's something that has to leave
Leo lazima kiondoke kwa jina.
in the name of Jesus.
Aha.
Kwa hiyo ninamtukuza Mungu kwa hayo matendo makubwa aliyonitendea. Yaani sasa hivi nina furaha sana na amani sana.
Umefurahi.
Naomba mtumie uniombee nipate mke
Huyu ametaka mke. Aoe lini?
When should he get married?
Wanataka mwaka huu? Ha?
kabla mwezi wa 4 hujaisha.
Mwezi wa 4 ujao, si mwezi mmoja tu baba. Kwani nataka uchumbie na kuoa hapo?
Yaani hata angepatikana leo sawa tu.
Sasa nitakupa kidogo kitakachokusaidia. Utapata mchumba mwezi wa 4.
Amen.
Utamwangalia na yeye akuangalie.
Amen.
Kwa miezi 3.
Amen.
Alafu mtaoana.
Amen. Naomba pia unifungue na kiuchumi.
Sawa. Sasa tunataka leo leo wakati uchumi bado haujakuwa sawa. Lazima uwe na uchumi mzuri, si ndio?
Amen.
Ili mke akija anatua kwenye mikono mizuri.
Amen.
Sawa?
Amen.
Nakupa baraka za kufunguliwa kiuchumi, alafu utapata mchumba na kabla ya miezi 4 kuisha utakuwa umeshaoa.